Haleluya, libarikiwe jina la Kristo Yesu. Tena ni muda mwingine tumepata neema ya kuikaribia madhabahu hii kwa tafakari la neno, nami nina uhakika kabisa umekuwa mfuatiliaji wetu sasa kujifunza hivi vinavyoendelea mahali hapa kwa habari ya neno la Kristo kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyotujalia. Leo tena ni siku nyingine, Mungu ametupa tena kipande kingine ambacho nina uhakika kitakusogeza mahali fulani. Nina somo ambalo lina kichwa chenye maneno yanayosema tunaitwa kumrudia Mungu kwa toba. Tunaitwa kumrudia Mungu kwa toba. Haya siyo masomo mepesi na huyasikii mara kwa mara na kwenye kona nyingi. Wacha wengine tuliojitoa muhanga kwa hayo tuyaseme na haya pia. Tunaitwa kumrudia Mungu kwa toba. Angalia, tunapozungumza habari za kuitwa kumrudia Mungu kwa toba, yako mambo kadhaa ambayo yamebebwa na kipengele cha somo letu ambalo tunatamani tupate muda wa kutafakari kwa kina tena katika majira haya. Angalia, tunapatanishwa upya na Mungu kwa njia ya toba. Tunapatanishwa upya na Mungu kwa njia ya toba. Lakini kama kichwa cha somo kinasema tunaitwa, maana yake tuko mbali. Maana yake tuko mbali na yeye. Maana yake unaamshwa toka usingizini, unakumbushwa. Maana yake inawezekana tunaelekea mwelekeo usiokuwa sahihi. Kwa hiyo Mungu anapotuita, lile neno tunaitwa, maana yake anataka kuturejesha kwenye nafasi. Anataka turudi mahali tunapopaswa kuwa. Anataka tuwe macho na kuwa makini. Na ukitaka kuelewa vizuri mstari huu, wacha tusome kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea ule mlango wa 12 mstari wa 6. Hosea 12 mstari wa 6 anasema, basi mrudie Mungu wako. Narudia tena, basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngoje Mungu wako daima. Kipande nilichokuwa ninatamani ukidake vizuri, anasema basi, ameweka koma, anasema mrudie Mungu wako, mrudie Mungu wako. Angalia, anaposema basi mrudie Mungu wako, maana yake mgeukie Mungu wako, ama tungeweza kusema anataka umrejee Mungu wako. Kumbuka tulikotoka kwamba inawezekana tuko mbali na yeye, inawezekana umelala usingizi hufanyi ya kupasayo kiroho, ama unakumbushwa kwa kujisahau uliopaswa kuyafanya, ama unaelekea mwelekeo mwingine. Anasema mrudie Mungu wako. Sasa unisikilize, tokea mwanzo, ukisoma vitabu vya historia na kule nyuma kabisa, wakati kanisa linajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, anasema kanisa lilikuwa ni mahali pa kuheshimiwa sana sana. Kanisa lilikuwa ni mahali pa kuogopa. Kanisa lilikuwa na hadhi yake tena kubwa kuliko maelezo. Ninakumbuka tulipokuwa wadogo, saa zingine hata kanisa linaweza likawa wazi, lakini huoni mtu akicheza michezo ya kitoto kanisani. Palikuwa panaonekana ni mahala ambapo Mungu yupo, mahala ambapo palikuwa na utisho na upako. Hata watu wakiingia ibadani, ninakumbuka wazee wetu wale wa zamani waliokuwa wanavuta, simaanishi kuvuta ni halali, ama waliokuwa wanavaa kofia, anapofika kwenye eneo la kanisa, wavutaji anavua kabisa na lile koti analiweka nje. Kwa nini? Anaingia mahali patakatifu. Waliokuwa wanavaa kofia anavua anaiweka kwenye mfuko. Kanisa lilikuwa na hadhi na heshima yake. Iko wapi hiyo heshima sasa? Iko wapi hiyo hadhi sasa? Angalia, na Wakristo wake wa kwanza walikuwa na utiisho wa tofauti sana, walikuwa ni mfano wa kuigwa, kielelezo, walikuwa na heshima kubwa, walikuwa ni nuru na chumvi kwa wengine. Angalia, walimpenda Mungu kwa kumaanisha, walijikana, walisimama kwa kumaanisha kwa Mungu wao, waliishi maisha ya Ukristo. Na mahali pengine ukitaka kutafuta mfano wa mtu wa kuigwa, tafuta Mkristo. Ulikuwa ukitaka kuanzisha biashara yako kubwa, mwaminifu wa kusimamia Mkristo. Kwa nini? Ile hali ambayo Mkristo wa kwanza alikuwa nayo, ile hali ya kumpenda Mungu, ile hali ya kujikana, ile hali ya kuishi maisha ya kumaanisha, ile hali ya kuishi Ukristo ulio halisi. Sasa hivi unapata shida sana kujua huyu Mkristo au mpagani, kujua huyu ni Mkristo au ni wa upande mwingine. Leo hii unapata shida sana kumtambua kwamba huyu ni Mkristo ama la.
Ili kumjua kwamba Mkristo mpaka ajitambulishe tena kwa kina, mpaka umuulize maswali mengi, mpaka umchunguze chunguze sana. Hii ni hatari, inaashiria kabisa ya kwamba tumehama kwenye misingi yetu, tumeondoka kwenye mstari wetu. Na wewe mpenzi msikilizaji, ni shuhuda na shahidi ya kwamba tumeondoka kwenye reli ambayo Mungu alikusudia pale mwanzoni. Vinginevyo huwezi ukatambua, kwani mienendo ya Wakristo wengi, usemi, yani kinywa, maneno ya Wakristo wengi, muonekano wa Wakristo wetu hautofautiani kabisa na watu wasiokuwa na imani wala dini. Hatujawa kielelezo tena, hatujawa chumvi tena, hatujawa kile kilichokuwa kimekusudiwa pale mwanzo, matendo, kuhubiri zaidi kuliko maneno. Sasa hivi tunahubiri kwa maneno, si kwa matendo. Malaki anasemaje? Kitabu cha Malaki 3 ule mlango mstari wa 7. Kuna kitu ambacho ninatamani ukione. Malaki 3 mstari wa 7 anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mwingine. Unakumbuka kule tulikotoka, kama tunaitwa manake tumegeukia upande mwingine. Malaki anatukumbusha, anasema sio leo, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande. Angalia sentensi hiyo, ni muhimu sana. Tunaposema tumegeuka upande, manake hatujawa kwenye mwelekeo sahihi. Mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Anarudia tena kama alivyosema kwenye Hosea, nirudieni mimi. Anasema nirudieni mimi, manake mnakoenda sio sawa, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Nitaka uone hiyo picha. Tumegeuka na tumekuwa wakaidi kumrudia Mungu. Anasema tokea zama za baba zenu mmegeuka. Kiswahili cha ndani manake mmebadilika, mmerudi nyuma, mmemwacha Mungu, mmemsahau Mungu wenu. Na hata mnapoambiwa kwa habari za kurudi, kwa habari za kumrudia Mungu, mmekuwa wakaidi. Mnasema tutamrudia Mungu kwa namna gani? Ninapenda Paulo kwa Wagalatia amezungumza vitu vigumu kidogo. Paulo kwa Wagalatia mlango wa 3, hebu tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ni maneno magumu kidogo, lakini yatakusaidia. Tunaitwa kumrudia Mungu kwa toba. Angalia Wagalatia 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema enyi Wagalatia. Sasa ukitaka kujua hii habari, Paulo alipokuwepo mwanzo Galatia, alijenga msingi wa neno la Mungu, watu wakamjua Mungu, wakafundishwa, wakawa na mwenendo mzuri. Paulo anarudi kwa mara ya pili, anakutana na Wagalatia tofauti kabisa. Ndipo anaandika huu waraka, anasema enyi Wagalatia msio na akili. Ni neno gumu kidogo. Anasema ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Angalia mstari wa 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho ama kuanza vizuri, mnataka kukamilisha sasa katika mwili. Nini kilichotokea kwenu Wagalatia? Angekuwa nasema na kanisa la leo, angesema enyi Wakristo, enyi wapendwa walokole, nini kilichotokea? Nani aliyewaloga? Sio sawa. Unajua kipindi cha nyuma sana, sio sasa, mtu ulikuwa ukimkuta anaokota makopo kwenye jalala la takataka, tulikuwa tunasema amelogwa, maanake kuna jambo limetokea, maanake sio sawa. Paulo anapoangalia Wagalatia anasema no, nilipowaacha sivyo mlivyo, nilivyowakuta sasa hivi kuna mabadiliko, kuna jambo limetokea. Anasema mlianza vizuri sana, kama ambavyo Wakristo wengi wameanza vizuri, wameanza katika roho, wameanza wakiwa na kiu ya Mungu. Wengine walikuwa wana maombi wazuri, wengine walikuwa wanafunga na kuomba pasipo kulazimishwa kanisani, wengine walikuwa wanaamka usiku na kuomba. Yako wapi hayo maombi? Iko wapi hiyo bidii? Iko wapi hiyo kiu? Paulo anasema si bure, kuna jambo limetokea. Nani amewaloga? Anasema mlianza vizuri, mnataka kumaliza katika mwili. Tumekuwa watu wa tofauti kuliko mwanzo, sio kama tulivyoanza safari yetu. Nikuulize mpenzi msikilizaji wetu, ulivyo ndivyo ulivyokuwa mwanzo? Jibu unalo mwenyewe. Ulivyokuwa mwanzo ndivyo ulivyo leo. Ile bidii yako ya mwanzo ndiyo ulionayo sasa. Ile kiu na shauku uliyokuwa nayo juu ya Mungu wako ndiyo ulionayo sasa hivi. Sasa hivi unaenda kanisani, wengine kwa kulazimishwa, sio kwa bidii aliyokuwa nayo mwanzo. Paulo anasema sio bure, kuna jambo limetokea. Yeremia mlango wa 2 mstari wa 21, kuna kitu kizuri sana anakizungumzia pale, kizito na kizuri. Angalia anachosema. Anasema, nami nalikupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa?
Mzabibu mwitu machoni pangu? Narudia tena, nami nalikuwa nimekupanda. Maana yake hapo mwanzo kilichokusudiwa na Mungu kilikuwa ni mzabibu mwema, kilikuwa ni mbegu nzuri kabisa, lakini anachokiona leo Mungu sicho. Anauliza, umegeukaje? Umegeukaje tena kuwa mche usiofaa? Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Angalia maisha yako ya mwanzo, angalia kiu yako ya kwanza na Mungu, angalia ratiba yako ya kimaombi, ratiba yako ya kusoma neno. Saa hii hakuna kitu tena, tumeharibika. Wakristo wamekuwa ni waongo kuliko maelezo. Katikati ya Wakristo kuna umbea na uzushi. Ndani ya Wakristo kuna uzinzi na uasherati. Ndani ya Ukristo kuna nyumba ndogo, mavazi ya aibu na ya fedheha. Sasa hivi si jambo la kushangaza vazi lile la kuvaa bichi mtu anavaa kanisani, na kuko kimya, hakuna mtu anayesema neno. Anasema kumekuwa na magomvi na fitina, kumekuwa na kuzalia nyumbani kama fashion, kuishi na mke na mume bila kufunga ndoa ni kawaida, na watu wanaona sawa kabisa. Hofu ya Mungu imepotea, haipo tena. Watu wanaishi maisha ya mazoea, watu wanafanya kwa kuzoelea. Huoni hofu ya Mungu, huoni kiu ya Mungu. Kumebaki na mazoea tu, kumebaki na kawaida tu. Watu wanaishi ili wazikwe Kikristo, watambulike na madhehebu yao, wala sikuishi kwa maisha ya Ukristo wa kumaanisha. Huoni maisha ya utakatifu tena, huoni maisha ya uchaji tena, huoni maisha ya ukamilifu. Sasa hivi kwenye ibada watu wanafurahia sana kuwa na ibada fupi. Ukiuliza unaenda wapi, hana dharura na hana sababu. Tunaona ni fashion kuingia ibadani dakika chache na kutoka. Wengine wakiingia ibadani wanachati. Huoni ile roho ya uchaji tena, imekufa. Katika majira haya tunakumbushwa kumrudia Mungu. Mpenzi msikilizaji wangu, unakumbushwa kumrudia Mungu. Kumbuka, tunapomrudia Mungu, tunamrudia Mungu kwa njia inayoitwa toba. Tunamrudia Mungu kwa njia inayoitwa toba. Hatumrudi Mungu kwa kuwa Mkristo wa kanisa fulani. Hatumrudi Mungu kwa kuwa chini ya mtume na nabii fulani. Tunamrudia Mungu kwa toba. Anasema toba, huu ni moyo unaokuja mbele za Mungu kwa unyenyekevu, ukiwa umebeba mambo manne, na haya ni mambo ya muhimu sana. Anasema huu ni moyo unaokuja mbele za Mungu kwa unyenyekevu ukiwa umebeba mambo manne. Sasa kabla sijataja hayo mambo manne, hebu tuende kwenye Injili kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Luka, ama anaitwa Daktari Luka huyu, ule mlango wa 15 mstari wa 17 mpaka 18. Injili kama ilivyoandikwa na Luka, ule mlango wa 15, ninawinda mstari wa 17 mpaka 18. Anasema alipozingatia moyoni, huyu ni mwana mpotevu. Wale wasomaji wa Biblia wanajua habari hii ilikotoka. Ili tubane muda wetu, ngoja nianzie hapo. Anasema alipozingatia moyoni akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Sijui kama unapata hiyo picha. Yaani alikotoroka, alikoondoka kwa baba yake, wale watumishi wanakula na kusaza, sio watoto, wanakula na kusaza. Yeye saa hiyo amebanwa kiasi ambacho anataka kufa na njaa. Angalia, anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nilichotamani ukiona ni kile cha kwanza, alipozingatia moyoni. Alipozingatia moyoni. Sikiliza, unapotaka kurejesha mahusiano yako na Mungu, suala la kuzingatia ni muhimu. Suala la utulivu ni muhimu. Suala la kukaa chini kwa utulivu ni muhimu. Angalia, anasema alipozingatia moyoni, kwa maana nyingine alipotulia, ama alipotafakari, ama alipojitafuta, ama alipofika mahali akapata utulivu, akasema nitarudi nyumbani kwa baba kwa toba, nitamwambia baba, nimekosa mbele yako na mbele ya baba mbinguni. Akasema nitarudi. Sasa kumbuka, nimekuambia toba imebeba mambo manne. Sasa Kiswahili kizuri ningeweza kukwambia ili toba iitwe toba, ama ili toba iitwe toba ya kweli, iwe jambo sahihi, iwe ni hali halisi, iwe na hadhi ya kimbingu, inabidi muhusika mwenyewe, moja. Sasa yale mambo manne yaliyobebwa kwenye toba, moja, ulitambue kosa lako. Mtu anayeenda mbele za Mungu kwa toba alitambue kosa lake. Inawezekana ni ungamo kanisani kwako, utambue kosa lako. Jambo la pili, lazima ujutie kile ulichokifanya. Sio tu kutambua, ujutie. Na ndio maana watu wengine kwenye kona hii huwa wanalia. Kwa nini? Wanajutia kile walichokifanya.
Jambo la tatu, lazima udhamirie kugeuka. Tumesoma kwenye Hosea anazungumza habari za kugeuka. Tumesoma kwenye Malaki anazungumza habari za kugeuka. Lazima ugeuke na kumwelekea Mungu, manake mwelekeo uliokuwa unakwenda ni mwelekeo wa kutegemea akili zako, ufahamu na kile ulicho nacho. Unapotubu lazima ukubali kumgeukia Mungu. Jambo la nne na la mwisho, kuacha kabisa, kuacha kabisa. Kwa hiyo unapojua ni mwenye dhambi, cha kwanza tambua kosa, cha pili jutia kosa, cha tatu geuka, na cha nne amua kuacha kabisa hiyo dhambi yako. Hiyo ndiyo toba inayobeba kusamehewa. Vinginevyo ni utaratibu, vinginevyo ni sala, vinginevyo ni maombi ya kawaida ambayo hayashitui na kuigusa mbingu ikaleta matokeo kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake hayo ndiyo yanayokufanya uwe kiumbe kipya, ndiyo yanayosababisha ubadilishwe ndani yako, ubadilike na kuwa kiumbe kingine, si kile cha zamani tena. Unatambua kosa, unajutia kosa, unageuka, naam, unadhamiria kuacha kabisa. Toba iliyobeba hayo mambo manne inazaa mambo yafuatayo. Moyo wa toba uliobeba mambo hayo manne unazalisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mahusiano na ushirika wako na Mungu unakuwa mpya. Mahusiano na ushirika mpya na Mungu wako, maanake unatengeneza mahusiano na ushirika mpya na Mungu wako. Kwa Kiswahili kingine, utasikilizwa ukiomba. Kwa namna nyingine, Mungu atakuwa upande wako kukutetea. Ukitoa sadaka, Mungu atazitakabali. Kwa hiyo ushirika wako na Mungu unafanya maombi yako yasikiwe. Tafsiri nyingine, moyo wa mtu usiotubu maombi yake hayasikiwi. Lakini jambo la pili, ukitoa sadaka Mungu anazikubali. Tafsiri nyingine, moyo usiotubu sadaka zake pia hazitakabariki, hazikubariki na Mungu. Jambo la pili, matokeo yanayotokana na hiyo toba ya kweli, anasema yamebeba uponyaji, yamebeba uponyaji. Kiswahili cha ndani ningeweza kusema toba ya kweli ni mlango unaofungua ama unaomfungulia Mungu kukutendea, kukuvusha, kukusikiliza, kuwa karibu na wewe zaidi. Kwa nini? Unasamehewa. Ukisoma kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 12 anazungumza maneno mazito sana. Anasema tunapomwendea Mungu kwa toba, toba iliyobeba mambo manne, anasema Mungu anaitenga dhambi yetu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Kama ambavyo mashariki na magharibi havikutani tena, ndivyo ambavyo anaitenga dhambi yetu. Kwa hiyo chochote kinachofanyika baada ya kusamehewa huko, anasema unafungua uhalali wa Mungu kukutendea. Jambo la tatu, toba iliyobeba hayo mambo, anasema ni mpenyo wa kuvushwa, wa kuinuliwa na kufanikiwa. Haya yote msingi wake unategemea sana mahusiano yako na Mungu. Ndiyo maana ni muhimu sana kwenye maisha ya kwako kila wakati kufanya matengenezo na Mungu, kwa maana ya toba, kwa maana ya kurejea, kwa maana ya kurudi kwa Mungu. Kumbuka, dhambi ni uasi. Narudia tena, dhambi ni uasi. Na kama dhambi ni uasi, manake dhambi inatufarakanisha na Mungu. Dhambi inatutenga na uso wa Mungu. Dhambi inatufungia milango ya kuvushwa, kutendewa na kufanikiwa. Fanya matengenezo na Mungu katika majira haya ili kuweza kurejea kwa Mungu wako, kurejea kwa Mungu wako. Kwa nini ninazungumza hivi? Kwa sababu inawezekana hata hicho unachokiomba sio kwamba Mungu hasikii, sio kwamba Mungu hawezi, sio kwamba Mungu haoni, lakini dhambi zimekutenga na kukufarakanisha na Mungu wako. Ukitubu kwa kumaanisha, uwe na uhakika Mungu wako atarejesha mahusiano na wewe utakuwa miongoni mwa wanaotendewa na Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, uwe na siku njema. Shalom, shalom. Amen.